Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Aha, zamu yangu. Okay, vyema sana. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa, asante kwa kuchagua sisi. Tunapatikana kwenye Twitter, Instagram na Facebook, jina letu YahStoneTown. Tukiwa tunakaribia karibia kumaliza msimu wetu huu, sisi tunakushukuru kwa support yote ambayo umekuwa ukitupatia. Letu kubwa ni kuhakikisha tunawaleta kwenye meza rafiki zangu na rafiki zako, wale ambao wanakuburudisha wewe, ambao huwa mnatuandikia kwenye comments waje hapa kwenye meza, ndio ambao sisi tunataka waje hapa. Na kwa kiasi kikubwa huyu ambaye niko kwenye meza hii ni mtu ambaye kwa kweli mimi binafsi nimemtafuta sana kuhakikisha anakuwa hapa, lakini na nyinyi pia kwa kiasi kikubwa mlitaka awe hapa. Karibu kwenye Salama na Bayser. Vipi?
Naam, vipi dada? Kwema?
Kwema mzima?
Long time sana.
I know man.
Nimefurahi sana kuona tena.
Na mimi pia bwana.
Usalama, unafanya vizuri kama jina lako.
Alhamdulillah, nashukuru.
Yeah.
Naona na wewe kheri zinakuendelezea kama jina lako.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu bana.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Nataka uniambie wanawake wakiwa wanakutongoza. Yeah? Achana na mke wako kabla hujakutana naye na sasa hivi I'm sure, kwa sababu hata ukiwa umefunga mlango sio kwamba watu hawagongi, au sio?
Yeah, yeah, sure.
Nini huwa wanakuambia?
Wanawake bwana, kusema kweli, nilijua nikioa watapunguza mwendo kwa sababu nilikuwa mkorofi kusema kweli, wewe unajua. Lakini baada ya kuoa naona sasa ndio wamekuwa matongozo yamekuwa ni mengi, na nafikiri wamevutiwa na mimi jinsi ninavyokaa karibu na familia yangu. Kwa hiyo wanadanganyika labda, na nikiwaoa na wao nitawatunza. I think, I'm not sure. Kwa hiyo wanaingia na gea hiyo kwamba wewe ni family man una nini, lakini nafasi hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu niliamua kutulia kidhati.
Yeah.
Yeah, sure.
That's really nice. Nafikiri katika wanawake ambao wana bahati, bila shaka Wahida ni mmoja wapo.
Unaweza ukasema hivyo, japokuwa naye amepambana sana kwa kunituliza. Kwa hiyo unaweza kusema hivyo.
Inasemekana kwamba binadamu, especially mwanamume, hajaumbwa kuwa na mtu mmoja tu, si ndio?
Yeah.
Ndio maana hata dini inaruhusu mwanamume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Jana nilikuwa naangalia kwenye Instagram huko, kuna boxer mmoja wa Uingereza anaitwa David Haye.
Yeah. Okay.
Unamkumbuka? Au wewe sio mtu wa boxing?
No, hapana. Ah, boxer anapenda. Yeah.
Okay, so David Haye alishawahi kuwa heavyweight champion, ni Mwingereza.
Yeah. Okay.
Jamaa ana mademu wawili.
Mademu.
Sio wake.
Okay.
Mademu wawili, na kwenye familia yake wanafahamu kwamba hao mademu wawili wote ni wapenzi wake, na jamaa ni Mkristo.
Okay.
Sawa, sio Muislamu. Ingekuwa Waislamu ingekuwa rahisi kwamba it's okay, angehalalisha.
Yeah. Angehalalisha, yeah. Yeah.
Na especially unapokuwa na jina kwamba bwana mimi ni Blue, mimi ni David Haye, mimi ni fulani, inakuwa ngumu sana.
Yes. Sure. Kabisa. Yeah.
Unaposema umetulia,
Namaanisha nini?
Unamaanisha nini hasa? She message hujibu, haukutanishi macho na watu, ama inakuwaje?
Mimi kabla ya kumwoa mke wangu nilikuwa na wanawake watatu ambao wote wanajuana. Yaani kwamba wanajuana kabisa.
David Haye.
Na yani kama zaidi hata huyo David Haye, kwa sababu yeye sina wawili, mimi niko na watatu. Lakini mimi nafikiri unapoamua kutulia, hata mwili wenyewe unakubali kwamba umeamua kutulia. Kwa hiyo kuna jinsi lazima ujitoe mwanga. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu ya faida ya kitu fulani. Kwa hiyo Kiukweli mimi niseme tu salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hamna uchafu ambao sikufanya mke wangu anaujua. Yaani kiasi kwamba alishahadi kunifumania. Umeelewa eh? Kwa hiyo imefika kipindi kama mtu nataka nimuoneshe upendo wangu. Kwa hiyo ndo nipo katika nyakati hizo. Kwa hata story ambazo unaniletea na kuona kama ni mtu ambaye sasa unaelekea kuniharibia mambo yangu.
Yeah.
Kwa sababu nilitokea katika nyakati ambazo ni ngumu kutulia, kwa sababu mwanamke nimemjua kwenye mziki, nimetoka mdogo kabisa na nimepata hela nikiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa nafikiri vitu vyote kama nimevizoea tu. Kwa hiyo nimeamua kutulia kabisa kwa dhati.
That's really nice. Bahati nzuri mimi nimeshawahi kukuona ukiwa sehemu ambazo hujui labda mimi nipo. Yaani sehemu ambazo hujui kama kuna mtu anaangalia, lakini ulivyo ndo ulivyo. Yaani sio mtu wa kuact kwamba hapa niko hapa inabidi ni behave hivi, hapa niko hapa, the way you are, what you see is what you get. Nani alikufundisha hizo tabia za kuwa humble au ni jinsi ambavyo umezaliwa?
Leo kweli nimeyakanyaga. Maswali yako rahisi lakini magumu sana.
Hujakanyaga bwana.
Kiukweli mimi naweza kusema mamangu amenilea, mimi nimelelewa na mama tu, lakini mamangu alikuwa ni mtu mzuri sana, Mungu amrehemu.
Amen.
Na kingine ni naweza kusema ni njaa. Njaa imenifanya nimebadilisha mwenye tabia. Kwa sababu kiukweli nilikuwa na sifa mbaya, nilikuwa ni sifa kujisikia, na ni kweli nilikuwa najisikia kwa sababu nilikuwa nimekatishwa tamaa wakati mdogo, nimeanza mdogo, baadaye nikapata umaarufu mkubwa, kwa hiyo nikafanya kama kulipa kisasi hivi. Nilikuwa na dharau kweli. Yaani mimi mwenyewe nakiri. Mungu alikuja kunipa mtihani mkubwa sana. Yaani ni kutoka kwenye umaarufu nikarudi tena kukula ugali na kachumbari na samaki wa kukaanga na masela yangu yani mtaani. Pale nafikiri nilipata elimu kubwa sana. Nikasema kumbe maisha ni kuwa humble. Na nikaahidi kwa Mungu kwamba endapo atanipa nafasi nyingine nitakuwa humble. Kwa hiyo Mungu alinipa nafasi nyingine. Nashukuru, hicho ndio kitu naweza kujibu kwako dada.
Okay.
Yeah.
So mamako Mwenyezi Mungu amrehemu. Ukisema kwamba alikuwa mtu mzuri sana na alikulea vizuri sana. Kama binadamu, niambie memory nzuri sana ya mamako ambayo unaikumbuka, ni kama kuna kitu ambacho alikufanyia au alifanya ambacho kinakufanya useme kwamba mamangu alikuwa mtu.
Kitu ambacho nakumbuka mamangu, kuna siku moja mimi wakati nasoma shule ya msingi kwenda sekondari, mamangu alipata matatizo akaenda jela katika mambo ya biashara zake, akafungwa mwaka. Sasa alipotoka alikuwa na hali mbaya sana, ikabidi mimi nikae kwa watu ambao sio ndugu zangu, ni watu ambao walinisaidia tu, umeelewa? Sasa siku moja mama alikuja kunitembelea shule, kwa hiyo alikuwa ananitembelea tu shule, hajui naishi wapi, lakini ananifuata tu shule. Nakumbuka tuliongea baadaye, unajua wanawake kina mama wanafunga hela zao kwenye kanga. Akafungua kanga yake, alifunga shilingi 500 mbali sana, aliifunga. Lakini akawa anaifungua, yani kuonyesha kwamba anataka kunipa mimi ile 500. Mimi nilikataa. Nikamwambia kwa nini unanipa mama 500 na kama umeifunga mbali sana na unaonekana huna ingine zaidi ya hiyo. Tulibishana sana pale. Tulibishana sana mpaka ile 500 mimi nikaichukua. Lakini wakati anaondoka kama mtu, yani nilipata hisia fulani hivi, nikaona ni mama ambaye anajali sana, anajali sana. Na mamangu alikuwa na tabia kujali sana. Kwa hiyo unapozungumzia kulelewa na mama kama huyo, yani ni lazima uwe na utu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakumbuka, japokuwa ni mengi, lakini hiyo ni memory ambayo nikikumbuka inanifanya nione mamangu ni mtu kujali, kwa sababu babangu alikuwa na uwezo, babangu ni mtu mwenye uwezo, lakini hajawahi kujali kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo kupitia hiyo naweza kusema kumenifanya pia kuwa na huruma fulani. Mimi ni mtu wa kujali sana. Nimechukua tabia ya mamangu.
Nice. Okay.
Yeah.
Kwenu mko ngapi?
Kwetu tuko, kwa mamangu tuko wanne, lakini kwa babangu niko peke yangu.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa tatu toka mwisho.
Okay.
Yeah.
Na kuna mtu yote anayefanya muziki katika familia yenu?
Hakuna. Kakangu kwanza ni mchakalikaji tu, wa pili dereva, wa tatu mimi, wa nne mdogo wangu wa kike kaolewa, aitwa Aida.
Okay. Anaitwa nani? Okay. So wewe muziki uliutoa wapi she?
Mziki mimi bwana, nilikuwa sipendi mziki kabisa. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana shule, kwa sababu mamangu aliniambia, we babako kidogo siwezi kutumia neno baya, naweza kusema alinizaa nje ya ndoa. Kwa hiyo kwa Waarabu kule kidogo ilikuwa mtihani. Kwa hiyo nikaamini elimu ndio itanitoa, na mamangu aliniambia hivyo kwa sababu mamangu mimi hakusoma kabisa. Kwa hiyo mamangu alipopata hayo matatizo hapo katikati, akanipeleka kwa dadake ambao ni mamangu mkubwa. Humo ndani walipanga wanamuziki. Kwa mamangu mkubwa, yani walipanga wanamuziki. Ndio nikaanza kutokea kupenda muziki humo ndani, kwa sababu kuna vifaa humo, kuna magita, manini, jamaa jioni wanapiga pale. Kushangaa jamaa wanafanyaje hawa? Wanawezaje kufanya haya mambo? Nikatokea kupenda muziki. Yaani hapo ndo nilianzia rasmi. Sio kwamba kuna msanii Ulaya sio alinivutia, nisiwe muongo. Sikuwa sipendi kabisa mambo ya muziki.
Yeah.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Mzee wako yupo?
Yupo, tumshukuru Mungu yuko hai.
Mko close?
Yeah, hata sasa hivi nimetoka kuongea naye hapa.
Ah, nice one.
Yeye sema yupo kwao huko Khartoum.
Ah, jamani ni mtu wa Sudan, si? Wale weusi au?
Yeye wakatikati hapo.
Okay. Nice one.
Yupo katikati hapo.
Sawa. Turudi nyuma kidogo. Ulivyokuwa unadharau. Lakini maisha yakakuhambo. Nafikiri ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda sana, ndio maana alikupitisha kwenye chochoro zote ili ujifunze.
Asante Mungu, shukuru.
Nini ambacho kilikufanya ujione wewe ndo wewe unavyodhani wewe kwa uelewa wako?
Mimi nafikiri utoto, na pia unajua kumiliki hela sio swala dogo. Alafu kipindi kile ilikuwa bado mimi nimetoka katika maisha kama ninavyokuambia 500 inakunjwa hivyo, alafu baadaye unapata hata milioni 1 ya kwako. Ilikuwa kidogo kwangu, ilikuwa ni swala jipya. Kwa hiyo ikanifanya nikaona nimemaliza yani. Niliona nimeshamaliza tayari.
Ulikuwa kama una miaka mingapi?
Pale naweza kusema nilikuwa na miaka kama 16 hivi, 16, 15. Yeah.
Nani alikuwa rafiki yako?
Rafiki wa au marafiki? Nilikuwa na magurupu, marafiki wengi. Yaani siwezi kusema mmoja. Kwa zaidi hata 10 unafika.
Yeah.
Ambao kila kitu ni juu yangu. Kuanzia kuvaa nini. Naelewa. Nafikiri hao ndio watu ambao walinipoteza sana. Kwa sababu wakati naanza kurecord album yangu nilikuwa naenda mwenyewe tu nikiwa mtoto, lakini naenda studio mwenyewe, sina rafiki. Kodi mwenyewe, nahangaika mwenyewe na mfuko wangu wa video, kwa sababu nakumbuka kama ile nyimbo ya Blue Blue nimehangaika sana na mfuko wangu. Yaani mfuko unabidi uwe na taulo, uwe na mswaki wa blue, nini, vitu ambavyo lazima niwe navyo. Kwa natembea yani sikuwa na mtu, lakini baadaye baada ya kuwa na umaarufu nilikuwa na marafiki wengi sana. Yaani nikaanza kukopi na tabia za kujifanya ni mtoto wa kishua nini, unajua wakati maisha yangu alikuwa sio hivyo. Kwa hiyo nilifanya nikapata dharau fulani hivi. Kusema kweli hata mimi nilijichukia. Sijipendi kipindi kile.
Ulikuwa unatumia drugs?
Drugs, bangi nilivuta sana.
Yeah, kama bangi, si unajua growing up, yeah. Kipindi hiko
Nimevuta mno. Bangi nilivuta mno sana.
na marafiki, yani sio kitu ambacho kilikuwa kimetokea nyumbani, ni baada ya kukutana na marafiki.
Baada ya kukutana mara nilikuwa tu kijana mzuri tu. Kijana ambaye anapenda shule nini. Kisha baada ya kukutana na hawa jamaa tena na hela nini, nikajikuta nipo kwenye mabangi, mapombe, wanawake, dharau, kutoheshimu watu, unajua. Yaani nilikuwa nafika kipindi hadi watangazaji mimi nawapita tu.
Msikia.
Watu wakubwa tu mimi nawapita, hata siwasalimii.
Yaani nilifika hatua hiyo dadangu bwana.
Mimi sijawahi kukuona ukiwa kama hivyo, kwa hiyo nashukuru.
Wewe ukuwahi kuniona na kuheshimu muda mrefu sana. Nilikuwa na watu wangu. Na watu wangu.
Wa kuwavimbia. Siku hizi wanasema kuvimba, si ndio?
Yeah, wengine nilikuwa na waheshimu, wengine ndio hivyo tu. Yeah.
Okay, marafiki.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo wazazi wetu au wazazi huwa wanawakazia sana watoto wao ni kuhusu marafiki.
Ndio. Ndio. Ndio dada.
Huyu rafiki yako simpendi, huyu rafiki yako sio mzuri. Na sisi tunakuwa kwamba mama bwana huyu mbona fresh tu.
Yeah.
Sasa hivi kwa umri wako huu ambao umefikia na familia na kila kitu, marafiki wangapi unao?
Ndio.
Watu wangapi unaweza kusema kwamba huyu ni rafiki yangu?
Sina rafiki. Kikweli sina rafiki hata mmoja. Hata ninayemwamini sina.
Lakini una watu ambao unajuana nao kwamba fulani namjua.
Yeah, nawajua watu mambo poa, lakini rafiki no. Niliamua tu nikasema sitaki rafiki. Nafikiri kuanzia pale hata nilianza kuona hela yangu ya muziki. Naweza kusema hivyo. Na mamangu aliongea sana. Aliongea sana, lakini kwa sababu unajua ushakuwa mtoto wa kimaskini afu wewe ndo una hela, inakuwa kama wanapiga kelele tu. Yaani unakuwa hawezi kuwa na nguvu kubwa ya kukunyamazisha kweli usiwe na marafiki. Lakini alikuwa anaongea maneno fulani ambayo baadaye nilikuja niliyaona baada ya kushuka sasa pale na yale mabangi yale, lazima angenidondosha. Alinidondosha yale mabangi kwa sababu nilikuwa katika ndo nakuwa na nimetoka mtoto, watu wakasema huyu alikuwa handsome bwana, sasa hivi ana mabangi nini, kwa hiyo hatumtaki. Unajua ile mashabiki nao, mimi nasemaga mashabiki sio watu wa kuamini sana. Walikupenda kwa sababu tu fulani, kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Kwa hiyo wakanikataa. Wakanikataa kweli. Nilikuwa na show zingine ndio hivyo, zina watu hamna show. Narudi tena maisha kula ugali, kachumbari, salau, washikaji zako na wengine nao wanakutupa. Kwa hiyo nikasema basi acha nibakishe rafiki mmoja ambaye ndio huyu mke wangu. Huyu ndo alikuwa ni mtu ambaye namuamini peke yake. Yeah, kwa hiyo marafiki sina na sitaki.
I like.
Kiukweli dada, sitaki kabisa marafiki.
Yeah. Wewe umezaliwa Kariakoo?
Mimi nimezaliwa hospitali ya Amana, lakini nikiwa posta pale. Babangu kama nilivyokuambia kidogo wao mambo yao kidogo yalikuwa sio mabaya. Kwa hiyo mimi nikaenda pale, lakini baada ya muda kofi maba na mama nini ndo nikarudi Kariakoo kwa mama. Kulia Kariakoo pale, nimesoma gerezani. Huko ndo mitaa yangu Kariakoo.
Okay.
Yeah.
Maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi hata mziki, football, boxing ni vitu ambavyo vinawapatia watu faida kwa sababu ya nguvu zao ambazo wanazitumia. Kabla hatujaenda huko, nataka turudi hapa ambapo uliamka sasa. Baada ya mashabiki kukataa. Mashabiki ni watu, okay? Na siku zote nasema ukiambiwa kwamba wewe ni kioo cha jamii haimaanishi kwamba wewe ni bora au wewe ni mtu fulani.
Yeah. True.
Ukiambiwa kioo cha jamii ni kwamba wewe ni unaonyesha jinsi ambavyo jamii ilivyo.
Jamii ilivyo. Yes.
So watu kama wewe wapo au kama mimi wapo, lakini kwa bahati mbaya tu hawajulikani.
Kabisa.
Lakini tabia na mienendo na nini vitu vyote vinafanana.
Yeah.
So uliwezaje kutoka huko, kutoka kwenye kichwa cha mabangi mpaka cha kuona kwamba you know what, sasa inabidi niweke act yangu pamoja ili niweze kusonga mbele?
Naweza kusema nilijaribu mambo mengi, nikataka kuzamia kwenda kuishi nje. Unajua tena mnapokaa kwenye mabangi pale vijiweni kuna mambo mengi. Ushakula mabangi wana bana, tuondoke tuondoke. Mziki tena ushakukataa. Ushakuwa mkubwa, watu walikupenda ukiwa mdogo. Umeona Lil Bow Wow, umeona nani, mifano ni you know. Nikataka kwenda Uingereza na nilienda Uingereza nikakaa pale. Lakini baadaye sasa kuna wale watu mmoja mmoja wale. Nafikiri hata wewe ni mmoja wa watu uliniambia. Nakushukuru sana dadangu. Tulikutana club moja hivi maisha nafikiri miaka ile. Ukaniambia mimi naamini unaweza sana. Kwa nini unakaa kimya?
Kwa nini usitengeneze muziki? Kwa nini tutafute wewe na tukutanishe na MarcoChali? Uliongea kitu kama hicho. Kwa watu kama nyie sometimes inakuwa sasa nikiwa kwenye mibangi yangu kule inanijia kwamba mbona hawa watu wana vyeo vikubwa wananiambia nifanye music. So nikasema ngoja nitengeneze nyimbo moja, kama itakubali nitaendelea na muziki, ikikataa nitaenda kuwa baharia, kwa sababu babangu mimi ni baharia. Na sio lazima watu wote wetu wawe wanamuziki ndio waishi maisha. Hapana, unaweza kuwa mtu yoyote tu. Kwa hiyo nikaenda kule nikarekodi nyimbo moja Tabasamu, nikarekodi, lakini ilivyorudi ilipokelewa.
Kali.
Kwa hiyo from there nikasema nipunguze mibangi basi tufanye kazi. Ndio ilivyotokea hivyo dada.
Nice one.
Yeah, nikasema ngoja nitulie mwenyewe. Unajua ukiwa na nidhamu ya kwako mwenyewe ni bora kuliko ile unafundishwa na watu. Nijifunza hivyo. Sababu ilifika kipindi yani tukiambiwa saa 1, mimi saa 12 tu nakuwa niko pale. Watu wanashangaa ni Blue huyu, yeah. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo dadangu.
Okay.
Yeah.
So jina la Blue lilitoka wapi? Ukiachana na ngoma. Au ngoma ndo ambayo ilikufanya uitwe
Ngoma. Ni ngoma. Mimi nilitoka naitwa Lil Sama tu.
Lil Sama.
Lakini sasa nyimbo ikaja kuwa kubwa.
She.
Watu wakawa Mr. Blue, kwa basi mmerahisishia. Na mimi nikaitwa hivyo hivyo mpaka leo. Yeah, dadangu.
Okay. Nataka tumzungumzie Guru kidogo.
Guru Ramadhani.
Guru Ramadhan Nanji. Katika watu ambao walisaidia watu kutengeneza njia, yeye ni mmoja wapo.
Sana sana.
Yeye ndo ulianza naye, si ndio?
Kabisa kabisa.
Okay, so kuna chochote kati yenu kiliwahi kutokea?
Tokea vitu vingi tu.
Unaweza kunihadithia? Saizi mko poa?
Sana sana.
Okay, so nihadithie.
Ni mtu ambaye nampenda na namheshimu. Umeona mpaka leo naongea naye. Kilichotokea kwamba G alikuwa na studio yake ambayo ndo anaifungua na mimi ndo nilikuwa msanii of course, naweza kusema wa kwanza. Kwa hiyo mauzo ya ile album hamna mtu alitegemea, yalikuwa makubwa zaidi hata tulivyotaka mwanzo. Kwa hiyo ikatokea matatizo ambayo yule producer ambaye ni Roy akawa analalamikia mimi kwamba yeye hapati hela na mimi hela zote zinatoka kwa G Love. Kwa hiyo nafikiri pale ndo tuligombana na G. Tukia ugomvi mkubwa, aliniambia anitaki pale kwenye studio yake, na mimi nilikuwa mdogo mdogo, kwa hiyo nikaanza kulia pale nini kama kususa fulani, nikaisusia na album yangu. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Okay.
Lakini baadaye tena nikarudi kwake pale katika kujirudisha na akanipokea tena, lakini sikuweza kuendelea naye. Nikajimanage tu mwenyewe. Yeah.
Unaandika?
Yes, mimi mtunzi. Mtunzi mzuri tu.
Kitu gani kinakufanya uwe unaandika vizuri zaidi unavyodhani wewe? Ukiwa katika situation gani? Ukiwa una hasira, ukiwa umetulia, ukiwa kwenye mabangi?
Mimi nikiwa na hizo hali zote mbili lazima niende studio. Kama nina furaha sana nitaingia studio, na huzuni sana pia nitaingia studio. Nikiwa katikati siwezi hata kutengeneza hata mistari miwili. Ni mvivu balaa.
Wewe Mwinyi, eh?
Ni mvivu balaa, lakini ukinipa peni na karatasi hata rafiki zangu wanafurahia. Huwaga sichukui muda sana kwenye kutunga. Yeah.
Kuna katika historia ya Bongo Flava, bila shaka ukizungumzia watu kama wewe, na kuna wengine ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, ya?
Yes.
Mtu kama Ngwea, kina MSB wale walituacha.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Kabisa, Mungu arehemu. Amina.
Ngwea alikuwa rafiki yako?
Sana.
Naomba uniambie kuhusu Ngwea.
Ngwea alikuwa rafiki yangu na kakaangu, na alikuwa mtu mzuri sana. Ana roho nzuri sana kusema kweli. Kwa sababu nakumbuka kuna siku moja nilipanga kigeto pale Sinza, nikaibiwa kila kitu. Nikawa sina mtu wa kumwambia, nikamfuata Ngwea. Kumbuka Ngwea pale alininunulia feni, kanunulia godoro. Akaniambia wewe ndo mdogo, yani wewe una baba una mama, lakini sisi ndo kaka zako bwana. Yani kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika Zizu pamoja. Kwa hiyo kitu kile yani kilinigusa sana.
Ndio.
Ni vingi tu, nimefanya naye vitu vingi Ngwea. Vitu vingi sana, ila sana sana nakumbuka roho yake. Na nakumbuka kwamba Ngwea naweza kusema sijawahi kumuona na huzuni.
Yaani vitu ambavyo nakumbuka viwili, roho yake na furaha yake. Vitu ambavyo nakumbuka sana na mengine mengi kusema kweli. Kwa alikuwa ni brother, rafiki, tumefanya mambo mengi sana, tumerekodi mpaka muziki pamoja. Yeah, kabisa.